Danieli 12:1-2. Wakati huo Mikaeli atasimama jemadari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwa taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamuka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Dunia, dunia inafika mwisho. Dunia, dunia inafika mwisho. Kuna wengi wanasema eti dunia haina mwisho. Kuna wengi wanajitanganya eti dunia haina mwisho. Lakini dunia, dunia inafika mwisho. Lakini dunia, dunia ina mwisho wake. Tena mwisho wake ni hatari, mwisho wake ni tabu ambayo haijawahi kutokea kwenye dunia hii toka kuumbwa kwa ulimwengu hadi leo. Oh, oh, oh. Mwisho wa dunia ni hatari, ni hatari, ni hatari sana, ni hatari sana, mwisho wake ni hatari. Mwisho wa dunia unaumiza sana, mwisho wa ulimwengu unaumiza sana. Taifa na taifa wataomboleza mbele za Mungu. Siku ile kila jicho litamuona Bwana wangu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Oh. Dunia, dunia inafika mwisho. Dunia, dunia inafika mwisho. Siku ile itakuwa ni kilio na kusaga meno, ziki kuu ambayo haijawahi kutokea itaukabili ulimwengu wote. Ole kwa kanisa lililoacha agizo la Roho Mtakatifu na kufuata elimu zao wenyewe, hakika wataomboleza sana siku ile. Ole kwa wale, ole kwa wazinzi, ole kwa waongo wote, ole kwa wachungaji ambao wanajifanya kumtumikia Yesu, kumbe sio Yesu. Ole kwa matajiri wasiomjua Yesu Kristo, hakika wataomboleza. Ole kwa waliokataa neno la Mungu, siku ile ya mwisho watalisikia popote pale ulimwenguni, neno litakata kabisa siku ya mwisho. Hata kwenye mitandao ya kijamii utalisikia neno popote. Itakuwa ni siku ya hatari siku ile. Oh, siku ya mwisho ni hatari. Wakati huo wa mwisho, malaika Mikaeli atasimama upande wa wale walioliamini jina la Yesu.
Leo, leo, wakati huo wataokolewa wale tu ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu kile, kitabu cha uzima, kitabu cha uzima. Ole wa wale ambao majina yao hayakuandikwa kwenye kitabu kile, kitabu cha uzima, kitabu cha uzima. Oh. Siku ile kuna wengi watafufuliwa kwa ajili ya uzima wa milele, lakini wengi watafufuliwa kwa aibu ya milele na kudharauliwa milele. Utakuwa wapi wewe? Utakuwa wapi wewe? Angalia unavyopenda pesa, angalia unavyopenda anasa ya ulimwengu. Wewe ndugu yangu, wewe utakuwa wapi wewe? Utakuwa wapi wewe? Muda wa kutubu ndo huu wewe, muda wa kumrudia Bwana ndio huu. Na muda mchache tu na kipindi kidogo sana. Mtafute Yesu madamu angali anapatikana. Mwite yeye madamu angali anasikia. Wewe, wewe mwanadamu, wewe, wewe mwanadamu, usingoje siku ile, siku ya hukumu hakuna msamaha, hakuna huruma. Siku ile itakuwa ni hukumu na tabu nyingi kwa wale wasiolijua neno la Mungu. Wasiomkubali Yesu wataomboleza sana siku ile. Leo mtafute Baba ili akuokoe kwenye tabu ya siku ile. Leo mkubali Yesu ili akuokoe kwenye tabu ya siku ile. Hujachelewa bado wewe, njoo, njoo kwa Yesu.
Na Biblia inasema wazi kwamba ni siku ambao kiburi cha mwanadamu kitafika mwisho.